Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii nataka kuongea juu ya Babu alisema huko Kalonzo tosha mbele ya Sifuna. Ukweli ni chungu sana kwa masapota wa Semeji. Kuact ni mzuri, wanafaa act kwa sababu mimi kulingana na mimi hafai kusema hivyo mbele ya Sifuna, anasema Kalonzo tosha. Hapana, haifai, hafai hiyo. Waluhya wakiact wako na right, wale wanatetea Babu wako na ujinga. Hapana, wako na ujinga. Waluhya wanafaa act na kitu kupea Babu useme hivyo. So hiyo Waluhya wakifanya acting, mi support hao 100%. Hapana, hapo Babu alifanya mistake. Ufai sema cabinet ingine tosha, alafu unasema uko na hao. Hapana, kama kuna Sifuna baki na Sifuna. Kaka, kama kuna Kalonzo aende kwa Kalonzo. Simple that. Waluhya uko right, hata uko right kumfukuza. Mfukuza yeye na ama supporter wake. Mimi hapo na support Waluhya 100%. Huwezi kuwa tunaenda kuwinda bwana, alafu wewe unafanya vitu zako watu wa kuwinda au watu wakifanya vitu unasema vitu anga. Hapana, afadhali akikuja akilia aseme nini yake aliteleza. Binadamu anateleza au anaeleweka, lakini masapota wake kumkuja kumtetea hapa, hapana. Babu Owino lazima aseme kwa nini alisema Kalonzo tosha mbele ya Sifuna, na Sifuna nasikia anasema president au kitu lazima tuulize, au Sifuna asimami na Babu anajua hii kitu, kwa sababu hii Linda Wananchi si akili ya kina Sifuna walitengeneza. Kama ni akili ya kina Sifuna walitengeneza, wangekuwa sahii imeshakuwa party, ingekuwa sahii wako na agenda zao, ingekuwa sahii umeshachaguana who's the party leader, who's the secretary, who's the chairman, who's the kila kitu, who's the treasurer, who's the nini, wangekuwa wameshachagua. So ujue iende ikakuwa Sifuna asimami. Hii vuguvugu ya Linda Wananchi au Linda Uhuru au Linda Sifuna ilitengenezwa ile kucounter ODM kwa stronghold zake, ile Ruto asipate nini, ile Ruto asipate support ya watu Raila kwa stronghold yake. Hiyo ndio lengo ilitengenezwa, unanipata? Na ilitengenezwa na one man only, anaitwa nani? Uhuru Muigai Kenyatta. Yeah, hiyo ni number one. Number two, hataki Sifuna. Babu Owino kusema hivyo, hataki Sifuna, anataka nani? Kalonzo. Ameshaona kitu kwa Sifuna, hataki Sifuna, anataka Kalonzo. Why Babu Owino alisema Kalonzo tosha mbele ya Sifuna? Inaweza kuwa two reason according to me. Only two reason according to me. Reason number one, anajua Sifuna simami. Hii kelele tu ilikuwa tu kelele tu ya kutafuta power ya ODM. Hiyo ni number one. Number two, hataki Sifuna. Kwa sababu gani nasema hivyo? Linda Wananchi imetengenezwa na nani? Au Linda Mwananchi ilitengenezwa kwa sababu gani? Tusemane tu kweli. Linda Wananchi ilitengenezwa kwa sababu gani? Na Linda Wananchi nani alitengeneza hizi wananchi? Hii kitu ilianza vurugu kwa ODM. Wengine walisema wanataka party leader, wengine wanasema wanataka kingpin, wengine wanasema wataka kuungana na Ruto, wengine wanasema wanataka kusupport Ruto hiyo 2027, si tunafuata ile agreement yetu hivi hivi hivi. Ilianza vituko maneno vituko maneno vituko maneno vituko maneno mpaka ikafika mahali ingine wanatukanana, mpaka ikafika mahali ingine Sifuna na asifu Uhuru, mpaka imefika mahali ingine hivyo hivyo. Ilianza hivyo, ilianza hivyo. Then Linda watu wa ODM wakakuja na kitu Linda Ground, hawa wengine wakakuja na Linda Wananchi, wakaanza kucounter the stronghold ya Linda ya ODM. Wameshika Western, eneo zingine bado imekataa kwa sababu viongozi wao hawako wengi. Hawa ukitaka kujua hiki Linda Wananchi ni kitu ya mtu binafsi. Kwa nini viongozi ya Western wote hawajaingia? Wote hawajaingia. Jiulize swali, why? Why? Why viongozi wa Nyanza wote hawajaingia? Jiulize swali, why? Hizo ni stronghold ya ODM. Ulize swali, kwa nini viongozi ya Coast wajaingia, wote wajaingia. Na elewa hizo ni stronghold ya ODM, so ijue hii kitu kuna mwenyewe. Babu Owino amesema Kalonzo tosha, amesimama na baba mara tatu, hataki Sifuna number one au Sifuna simami. Hapa mbele kuna watu naenda kulia.